Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa siha. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo na tunakuletea taarifa za Kurunzi Mashinani. Lakini kwanza kabisa tungependa kukujuza kuwa bunge la Seneti litarejelea vikao vyake leo alasiri baada ya likizo ya miezi miwili. Hatua hii inaashiria mwanzo wa awamu nne ya vikao vya bunge la nne la Seneti yenye shughuli nyingi, ikiwa ni pamoja na kubuniwa upya kwa kamati muhimu za bunge hilo. Tutakuwa tunakuletea vikao hivyo mwendo wa saa 8:30 leo alasiri. Karibu. Mauzo ya nyama kutoka Kenya hadi Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yanatarajiwa kuongezeka hadi tani 50 kufuatia mkataba wa biashara ulioafikiwa baina ya nchi hizo mbili. Balozi wa Iran humu nchini Dr. Ali Gholampour, ambaye aliongoza sherehe za mwaka 46 wa Jamhuri ya Iran jijini Nairobi, alisema mipango inaendelea ya kuimarisha ushirikiano wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili. Tazama.
Ujumbe wa Kenya ulioongozwa na waziri wa ardhi Alice Wahome uliungana na balozi wa Iran humu nchini Dr. Ali Gholampour kwenye maadhimisho ya miaka 46 ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran jijini Nairobi. Hapa ndipo balozi huyo wa Iran alidokeza kuwa Iran inanuia kuagiza tani 50 za nyama ya kiwango cha juu kutoka Kenya baada ya kampeni ya kuwachanja mifugo ili kuimarisha afya yao.
The health issue, all the standards, to be observed, just to make sure that the meat that is exporting to Iran is healthy for two purposes, just to protect people, their health, and also to protect the credibility and credibility of popularity and credibility of the exporting market of livestock from Kenya.
Dr. Ali Gholampour alisema mipango inaendelea ya kuratibisha mwafaka wa kuimarisha ushirikiano wa kibiashara baina ya Kenya na Iran.
The Iranian government and we here, we are planned for bringing the level of the relations in bilateral relations and expanding to many different areas, including industry, health sector, pharmaceutical sector, in agriculture, going from products trade to machinery and machinery production lines to be established here.
Balozi huyo alisema hatua kadhaa zimepigwa kwenye uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Waziri Wahome alisema Kenya na Iran zinashughulikia changamoto zilizopo kwenye uuzaji majani chai nchini kabla ya mkutano wa tume ya pamoja ya ushirikiano baina ya Kenya na Iran unaotarajiwa mwezi Mei mwaka huu.
As we advance these linkages, we have commenced preparations to host the 7th session of Kenya-Iran Joint Commission for Cooperation, that is JCC, and Joint Commission for Economic Cooperation, and therefore we are looking forward for those two frameworks to avail opportunity to evaluate our shared culture objectives for greater collaboration.